Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Watuhumiwa 6 kati ya 8 wa utekaji wafikishwa mahakamani. Tanzania na Ufaransa za saini mikataba 4 ya kifedha kusaidia sekta ya misitu na nishati. Na katika habari za kimataifa, maandamano ya kupinga serikali kufanyika Korea Kusini.
Na miongoni mwa tulionao leo hii ni pamoja na watuhumiwa 6 kati ya 8 waliokamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kosa la kujaribu kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni na kusomewa shitaka moja la kutaka kuteka, huku watuhumiwa hao wakikosa dhamana na kurudishwa rumande. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Watuhumiwa hao ambao ni Daniel Mwakalebela, Fredrick Juma Msato, Isaac Rio Mwafuani, Bayo Bahati Tweve na Nelson Elmusa Msela sanjari na Anita Alfred Temba wamefikishwa mahakamani leo mchana na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo mara baada ya kufikishwa mahakamani hapo wakasomewa shtaka moja la kujaribu kuteka, shtaka lililosomwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalila. Akisoma shtaka linalowakabili watuhumiwa hao sita, wakili wa serikali John Edgar Mwakifuna amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 11 mwezi wa 11 eneo la Kiluvya, ambapo alimtendea mfanyabiashara Deogratias Tarimo kinyume na sheria ya makosa ya jinai kifungu namba 380 pamoja na kifungu kingine kidogo namba 381 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Baada ya kusomewa hatia ya mashtaka hakimu mkazi mkuu mahakama ya Kivukoni Kinondoni Ramadhani Rugemalila akawataka washtakiwa hao kuomba dhamana, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha wadhamini wawili pamoja na hati ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja wao, pamoja na sharti la kutosafiri nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila ruhusa ya mahakama, masharti ambayo watuhumiwa wote sita walishindwa kuyatimiza na hivyo kurudishwa rumande hadi tarehe 19 kesi itakapokuja kusikilizwa, kufuatia upande wa serikali kusema kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika. Kwa upande wao, mwakilishi wa washtakiwa hao sita, wakili Nesto Wandiba, amesema upande wa washtakiwa wameomba wapate dhamana kutokana na kosa hilo kuwa na dhamana. Baada ya hayo yote kujiri, hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalila akaiahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 19 mwezi huu kwa ajili ya kuja kusikilizwa, kufuatia upande wa jamhuri kueleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wenyeviti wa mitaa na vijiji waliochaguliwa kupitia uchaguzi uliofanyika hivi karibuni wilayani Geita wametakiwa kuhakikisha wanasimamia vyema miradi ya serikali na kuwa watumishi wa wananchi kwa kutatua kero mbalimbali zinazowakabili. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Geita Ashim Komba wakati wa mkutano na wenyeviti hao uliofanyika katika ukumbi wa EPZA mjini Geita. Akizungumza kwenye mkutano huo, Komba amesisitiza umuhimu wa viongozi hao kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuepuka tabia ya kujiona kama watawala.
Tumechaguliwa kwenda kufanya uongozi. Uongozi ni utumishi. Uongozi ni uwajibikaji. Uongozi ni utayari. Uongozi ni kuzuia ubinafsi. Nendeni mkawatumikie watu. Twendeni tukawanyenyekee watu. Twendeni tukasikilize watu. Twendeni tukatatue shida za watu. Nafasi tulizopewa sio za kwetu, ni za watu, na tutaulizwa na hao watu baada ya miaka 5. Nendeni mkatimize wajibu wenu.
Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Gabriel Nyasiru amewakumbusha viongozi hao kuwa wao ni viongozi wa wananchi wote bila kujali tofauti za vyama vya siasa.
Sasa wale ambao mtaenda kinyume, nataka niwahakikishie tu chama hakiwezi kuwatazama, lazima tutawashauri, lakini tukiona haushauriki tutakunyofoa ili usiwaambukize na wengine matatizo yako. Sasa hapa hatuwatishi, tunawaambia ukweli, kwa sababu dhamana ulionayo inatokana na chama chetu. Ni wananchi wa vyama vyote.
Kuna watu mlikuwa mnagombana nao huko kwenye kampeni, mambo ya kampeni yameshaisha. Wewe ni mwenyekiti wa mtaa wa watu wote, wenye vyama, wasiokuwa na vyama. Tunatarajia kwenye utumishi wako hautakuwa na ubaguzi wa namna yoyote ile.
Aidha, baadhi ya wenyeviti wa mitaa waliochaguliwa wameelezea dhamira yao ya kuwahudumia wananchi na kusimamia maendeleo ya maeneo yao.
Yale yote tulioahidi wananchi katika mchakato wa kura za maoni na pia katika uchaguzi mkuu wa serikali tukayatekeleza na tukayafanye. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Rwenge, semina siku ya leo imenifaa na imeniingia sana katika moyo wangu. Neno upendo nitakwenda kuliendeleza vizuri katika mtaa wangu wa Rwenge, na pia yale yote yaliyotuambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, hususan maendeleo, usafi wa mazingira na ulinzi na usalama.
Mimi kwa binafsi yangu ninakwenda kufanya mtaa wetu kuwa wa aina yake tofauti. Nitatii amri ya serikali yangu na nitaifanya kwa maelekezo niliyopewa, lakini nitawatendea haki wananchi wangu wote kwa pande zote mbili tatu.
Mkutano huu ni sehemu ya jitihada za kuhakikisha wenyeviti wa mitaa na vijiji wanatekeleza majukumu yao kwa weledi na wajibu kwa maslahi ya wananchi wote wa Geita.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na RWI na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wamefanya upasuaji wa plastiki wa kurekebisha maumbile kwa wanawake na wasichana 27 katika awamu ya 9 ya programu hiyo endelevu iliyoanzishwa mwaka 2016. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa na Nancy Ibrahim.
Upasuaji huo unalenga kurejesha uwezo wa kutembea na kukunjua viungo vilivyokakamaa kwa wanawake na wasichana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ambao wamepata ulemavu wa kutembea kutokana na majeraha ya moto, ukatili wa kijinsia na ajali. Aidha, upasuaji huo ulifanyika tarehe 29 hadi tarehe 6 Disemba 2024. Umeshuhudia idadi kubwa ya wagonjwa kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, hivyo taasisi ya huduma ya afya Aga Khan pamoja na washirika wake wanakusudia kupanua kambi za mpango huo kutoka mara moja kwa mwaka hadi mara mbili kwa mwaka.
Kwa kipindi hiki au kwa kampu hii ya 9 tumeweza kufanya upasuaji wa wagonjwa 25 na ni wagonjwa wengi kwa siku 5 ambazo tumefanya upasuaji huu, ikiwa ni pamoja na kuhusisha mabinti zaidi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namba kubwa, na nataka mfahamu ndugu waandishi wa habari kwamba tunapochuja au tunapotafuta watu hawa, tunatafuta wale watu ambao wameumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano kipindi hiki tumeweza kufanya upasuaji ambao ni mzuri sana. Kuna mtu ambaye alikuja ameungua, anakuja mikono imejikamata, anakuwa kama vipapatio vya kuku vimejikamata. Na tumeweza kufanya upasuaji huo, sasa hivi viungo vyake vinaenda vizuri kabisa.
Edwin Mrema ambaye ni daktari bingwa upasuaji wa kurekebisha mwili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili amesema kadri idadi ya watu nchini inavyoongezeka, mahitaji ya huduma maalumu ya afya ikiwa ni pamoja na upasuaji wa kurekebisha mwili yanazidi kuongezeka.
Hii ni faida ya wote tuliokaa hapa mbele na hizi taasisi zinavyoshirikiana. Ni mpango ambao umeanzishwa na serikali wa PPPP ambao ni Private Public Partnership, na hii inaingiza entity zote kati ya private, public na ushirikiano kati ya hizi taasisi Muhimbili National Hospital, Reconstructive Women International na Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Na tokea tumeanza 2016, karibu miaka 9 iliyopita, wakati huo katika nchi yetu tunajua kwamba Tanzania ina population kubwa na hatukuwa na wataalamu wa aina hii ambao ni wataalamu wabobezi katika operation za operation rekebishi.
Aidha, hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam imefanya semina ya elimu endelevu ya kitiba kwa zaidi ya wataalamu 100 wa afya ikilenga kukuza uelewa wa suala la upasuaji wa kurekebisha maumbile.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Njombe, imeelezwa kwamba takriban nyumba 9 zimezuliwa na upepo ulioambatana na mvua katika mtaa wa Mji Mwema, halmashauri ya mji Njombe. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi ambao nyumba zao zimezuliwa wamesema kuwa sasa wamesaidiwa na majirani sehemu ya kuishi kutokana na nyumba zao kuharibiwa vibaya na upepo mkali ulioambatana na mvua.
Ilipofika saa 11:30 nilikuwa pale nyumba kwenye nyumba nyingine nayo pale kama kijiweni, kijiwe cha msete hapo, nikawa ninafanya kazi fulani nyumbani pale. Nikawa nipo pale sasa, simu ikawa ipo ndani, wananipigia simu, ikaonekana simu mimi sielewi kama inaita. Ile kuna mtu akatumwa akaja, alipofika pale akasema simu umeweka wapi? Nikamwambia nimeweka ndani huko. Akasema tunapigia simu hupokei. Nikasema nini? Akasema nyumba yako kule imezuliwa. Kwa hiyo tukatoka pale na pikipiki moja kwa moja mpaka tunafika hapa. Kufika hapa kumbe nyumba imeshazuliwa muda mrefu, mabati yameshuka mtoni kabisa huko. Cheki hivi ndio ilivyoraruliwa kama mnavyoiona hivi. Imeraruliwa kabisa yani.
Kama saa 10 nilikuwa Makambako, nikapigwa simu, sasa bwana, huku nyumba imefumuka, kuna mvua imenyesha kubwa, kwa hiyo mvua imezua nyumba. Hapa nyumbani alikuwepo shemeji yangu na watoto wawili.
Viongozi mbalimbali wa serikali wamefika, ikiwemo kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Njombe ikiongozwa na katibu tawala wa wilaya Agata Muhaiki, ambapo wamesema baada ya tathmini serikali inakwenda kuharakisha zoezi la msaada ili kunusuru mali za wahanga.
Tumezunguka kuangalia tathmini ya ukubwa wa maafa, na sisi kama serikali tukishirikiana na viongozi na wadau tuna michango yetu ambayo tutatoa kwa ajili ya kusaidia kurudisha hali ya nyumba zetu. Kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama, sisi tutatoa mchango wa 300,000. Nadhani mwenyekiti na yeye tayari alishasema ahadi yake pamoja na makamu na mbunge pia. Ila baada ya hii tathmini tulioifanya, tunaenda kukaa ofisini ili kuharakisha hii process, tujue wiki hii kabla haijaisha mambo yao yameshakamilika.
Erasto Mpete ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe.
Mimi nilikuwa naomba wote mridhie kwa pamoja, tuanze kwa fedha hizi ambazo zimepatikana kidogo, tuanze kwa huyu mwenzetu ambaye ameathirika zaidi. Kwa hiyo sasa, kama alivyosema diwani, na sisi tutaendelea kuwa jirani na kufuatilia jinsi shughuli zinavyoendelea na kuhakikisha kwamba mpaka hatua ya mwisho kila moja anarejeshewa jengo lake kama lilivyokuwa. Lakini tuombe tu kwa yale maeneo ambayo ni madogo madogo, wananchi wenyewe tujitolee kwa yale maeneo ambayo yameathirika kidogo, tunaweza tukajitolea kwa sababu athari hizi zipo, huwa zinatokea hata kwa wakati mwingine.
Mtazamaji wa TVE Habari, ni takriban nyumba 9 kama ambavyo umeweza kusikia hapa zimezuliwa na mvua iliyokuwa imeambatana na upepo mkali katika kata ya Mji Mwema, halmashauri ya mji wa Njombe. Hii ni TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Taasisi isiyo ya serikali ya Willows Foundation katika juhudi za kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha huduma za afya imekabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 13 vitakavyowezesha kutoa huduma katika idara ya watoto, kitengo cha watoto wachanga, hospitali ya rufaa ya mkoa Songea. Kwa taarifa zaidi na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Akitoa taarifa kwa mgeni rasmi katika hafla ya kukabidhi vifaa tiba, mkurugenzi wa Wilolesi Foundation Dr. Geoffrey Mdede amesema vifaa tiba hivyo ni matokeo ya mbio za hisani zilizofanyika mwezi wa kwanza mwaka huu, zilizolenga kukusanya fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba, kuongeza upatikanaji wa huduma kitengo cha watoto wachanga hospitali ya rufaa mkoa wa Songea. Amesema wamefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 13 zilizowezesha kununua mashine ya joto ya kuhifadhia watoto waliozaliwa kabla ya siku, mashine ya kumsaidia mtoto kupumua na kiti mwendo.
Kwa hiyo tukaangalia kule idara ya watoto kuna vitu gani ambavyo vinakosekana. Mojawapo ikawa basi ni hizi machines ambazo tumezinunua kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wetu wachanga pale neonatal unit. Na tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 13. Tutaendelea kufanya hizi marathon. Kwa hiyo tunaamini kwamba awamu ijayo tutakuja na vibe kubwa na tutakuja na kitu ambacho kinaweza kikauamsha mkoa zaidi.
Kwa upande wake, mganga mkuu mkoa wa Ruvuma Dr. Louis Chomboko amesema serikali imeendelea kuboresha huduma za mama na mtoto, ambapo kwa mkoa wa Ruvuma 62% ya hospitali zilizopo mkoani hapa zinatoa huduma za kuwasaidia watoto wachanga wanaopata changamoto mbalimbali baada ya kuzaliwa.
Bado na sisi tunaendelea kuchukua juhudi mbalimbali ili kukabiliana na matatizo au changamoto hizo ambazo watoto wachanga wanazipata pindi wanapozaliwa. Mathalani, sasa hivi mkoa katika hospitali ambazo zake 18 katika mkoa mzima, asilimia 62 ya hospitali hizi zinatoa hizi huduma za kuwasaidia watoto wachanga ambao wanapata changamoto mbalimbali baada ya kuzaliwa. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika vile vituo vya afya ambavyo vinatoa huduma ya upasuaji kwa sasa takriban asilimia 48 wanatoa huduma hizi za kusaidia watoto wenye changamoto pindi wanapozaliwa.
Akitoa salamu za serikali kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, katibu tawala mkoa wa Ruvuma Meli Makondo amesema licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau, jamii pia inatakiwa kushiriki katika kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa kuhakikisha mama mjamzito anapata huduma zote muhimu kipindi cha ujauzito, ikiwemo mlo kamili na kuhudhuria kliniki.
Hata hivyo, kwa upande wa vifo vya watoto wachanga bado juhudi kubwa zinahitajika kuendelea kufanyika kwa kuwa kasi ya kupunguza vifo katika kundi hili bado ni ndogo. Lakini tukikumbuka jukumu la familia katika kumwangalia mama mjamzito kabla hajafikia wakati wa kujifungua, afya yake, lishe pamoja na matunzo na kumpatia amani ya moyo, tukimuondolea stress pia ambazo zinaweza kumuathiri yeye pamoja na mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo tunapaswa wote kushirikiana kwa umoja na bidii kuhakikisha kwamba tunaokoa na kuwapatia huduma ambayo ina uharaka zaidi katika mazingira yao, lakini tunatambua umuhimu wa mama kuwaishwa pale ambapo dalili za uchungu zinakuwa zimeanza kujitokeza.
Muuguzi wa vitoto kichanga naye kule bondeni kwenye wodi ya watoto wachanga ambaye amezaliwa njiti. Kwa hiyo toka nimekuja naye kwa hali yake niliyokuja naye na niliyokuwa naye saa hizi naona nashukuru Mungu kidogo anaendelea vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana ile shirika walivyotuongezea hii mashine izidi kututia moyo watoto wetu waweze kupona.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Mwanaume aliyefahamika kwa jina la Petro Masali, mkazi ambaye anatajwa kuwa ni askari mstaafu jeshi la wananchi JWTZ, amekutwa amefariki dunia chumbani kwake akiwa faragha na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Merisiana Edward, huku miili yao ikikutwa imenatana, tukio ambalo limetokea mtaa wa Majengo, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa na Nancy Ibrahim.
Wakizungumzia kifo hicho, baadhi ya washuhuda wameshangazwa kuona miili ya watu hao wawili ikiwa imenatana huku wakiwa watupu kitandani, jambo ambalo limezua maswali yasiyo na majibu kwa wakazi wa maeneo ya Ipuli na hata maeneo ya jirani ya mji wa Tabora.
Hapa kwenye kata Ipuli, mtaa wa Majengo, kumetokea tukio ambalo la mzee wetu mzee Nasali pamoja na mama yetu Mwatano. Kwa tukio hili limetokea hapa, huyu mama hakuonekana nyumbani kwake usiku, wakaanza kumtafuta na baadaye kubainika kuwa alikuwa kwenye nyumba ya mzee Nasali.
Ya mtu akajitambulisha kwamba yeye amepotelewa na mke wake toka jana usiku, na katika maelezo yake baada ya kufanya uchunguzi wa mwisho akawa amebaini kwamba mke wake yupo katika nyumba hii husika. Kwa hiyo tuliondoka mimi na wajumbe wangu tukafika katika nyumba hii. Baada ya kufika katika hii nyumba tulikuta mlango upo wazi, nikaingia, nikaelekezwa katika hicho chumba, na nilipofika kule nilikuta watu wawili wamelala pale kitandani, lakini wakiwa hawana nguo wote.
Lakini ile maiti ya mwanamke ilikuwa inatoa povu jingi mdomoni. Sasa katika ile harakati ya kugusagusa kidogo zile nguo, hakuna aliyeshtuka. Kwa hiyo kulikuwa na dalili kwamba watu si salama. Kwa hiyo hatua niliyochukua ni kupiga simu polisi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akibainisha kwamba miili ya marehemu hao wawili imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Tumepokea taarifa za watu wawili, mwanamke na mwanaume, ambao wamekutwa kwenye chumba kimoja katika grocery moja maeneo ya mtaa wa Ipuli, mkoa wa Tabora, katika manispaa, na watu hao wamekutwa wakiwa wamefariki kwenye chumba hiki, na mmiliki wa grocery hiyo ambaye ni mwanaume mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na mwanamke ambaye alikuwa ni mhudumu katika grocery hiyo wamekutwa wakiwa pamoja kwenye chumba hiki ambako waliingia chumbani hapo jana usiku majira ya saa 8, na leo wakati wahudumu wenzake wakimtafuta mhudumu huyu walikuja kubaini kwamba watu hao wawili wamekutwa wakiwa wamefariki ndani ya chumba hichi. Chumba kilikuwa kikitumika kama store na hakina madirisha. Kwa hiyo miili imechukuliwa imepelekwa kwenye hospitali ya rufaa Kitete. Uchunguzi wa kitaalamu utafanyika ili tuweze kujua sababu halisi ya vifo vya watu hao.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Katika kuhakikisha wanafunzi wanaoishia kidato cha 4 na kushindwa kuendelea na masomo ya juu, taasisi ya utafiti wa uchumi na kijamii ESRF imeendesha mradi wa miaka 3 ukifahamika kama Future Yangu, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kujiajiri ama kuajiriwa vijana walioishia kidato cha 4. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kutathmini mpango huo wa Future Yangu uliofanyika kwa miaka 3 kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, mkuu wa idara ya utafiti na machapisho ESRF na kiongozi wa mradi huo Vivian Kazi amesema wamebaini kuwa changamoto kubwa kwa vijana kushindwa kujitambua na kuchangamkia fursa mbalimbali, kwani hushindwa kujiamini, hivyo wanahitaji kujengewa uwezo. Vivian amesema kuwa mradi huo umeendeshwa kwenye mikoa ya Tanga na Dodoma na kuongeza kuwa vijana hao wanahitaji kuongezewa uelewa wa kutumia fursa mbalimbali zilizopo kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao.
Tumefanya mradi kwa sababu tuliona kuna changamoto ambayo haipo Tanzania tu, ipo katika nchi nyingi ya ajira kwa vijana. Na watu wengi kama mnavyofahamu, kwenye takwimu inaonyesha watu wengi baada ya kumaliza form 4, wanaoenda form 5 ni wachache kutokana na ufaulu. Kwa hiyo wale wengi wanaobaki, kitu gani wanachoweza kufanya? Kwa hiyo kama wakifundishwa namna ya kujitambua, fursa ambazo ziko mbele yao, wanaweza wakajiajiri ama wakaajiriwa ama wakachagua channel nzuri kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kutokana na karama walizonazo.
Kwa upande wake, mtafiti wa masuala ya kiuchumi na kijamii kutoka ESRF Richard Ngilangwa amesema kuwa watoto wanahitaji ushauri nasaha ili kuwa na maisha bora na ili ndoto zao za kazi na kwenye soko la ajira ziweze kutimia.
Au wengine wanakuwa hata na unauliza wanataka kuwa nini, hawajui. Huyu mtu yuko form 4 anaenda kufanya mtihani, hajui anataka kuwa nini. Au nataka nikimaliza form 4 nataka niwe dereva wa malori, kwa sababu ndio anachoona ni ile, yani yuko limited na scope yale anayoona, hawezi akaota ndoto pengine nataka kuwa rubani, kwa sababu ile exposure hana, au ile guidance counseling ambayo wenzangu wameongea humo ndani kwamba pengine guidance counseling kwa upande wa walimu ina miss. Shule za walimu nadhani zinawafundisha masuala ya guidance counseling, lakini nadhani haipo strong sana shuleni. Yaani unakuta hata ukiongea na mwalimu, kwa sababu tulibahatika pia kuongea na walimu, unakuta kwamba ukiwaambia mliwashauri watoto wafanye nini, unakuta kwamba hiyo wanaiacha kama vile hiyo ni ya mwanafunzi na mzazi, lakini wana responsibility fulani ya kuwashauri. Nadhani pia ndio ni mafunzo yao ya huko chuoni yanawataka namna hiyo.
Naye mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Uchumi cha nchini Norway, Profesa Vincent Somville amesema wanafunzi wengi huwaza kuhusu kidato cha 5 na 6 pamoja na chuo kikuu, lakini hawawazi nini cha kufanya ikiwa hatapata alama nzuri za kuwawezesha kuendelea na elimu ya juu. Hivyo mpango huo ni njia mbadala ya kuwasaidia kufikia malengo yao.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo.
Ukosefu wa huduma ya maji uliodumu kwa muda mrefu kwa wakazi wa kata ya Wariku, halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, sasa unaelekea kuwa historia baada ya serikali kuanza rasmi utekelezaji wa mradi wa maji kwa ajili ya eneo hilo. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Sisi tunateka maji kilomita 3.5. Tunaamka usiku wa saa 9 na mpaka sasa isingenyesha mvua, wananchi wa mtaa wa Kiwasi tunateseka, hatuna maji kabisa.
Wakazi hawa wa kata ya Wariku wanasimulia jinsi wanavyoishi kwa kutegemea mvua ili kupata maji, huku kiangazi kikiwa ni kipindi cha mateso makali kwao, wakilazimika kutembea kilomita nyingi, wakati mwingine usiku kutafuta maji.
Kimaliza kula saa 3 za usiku mnarudi kama saa 5 au saa 6. Yaani usingizi inakuwa ni shida, nahangaikia maji.
Inapokuwa ukame tunakuwa na shida, lakini hawa wanaoleta sasa maji, mimi nashukuru tena, nimefurahi. Sisi kujitwika ndoo unapeleka unatoa nani Lindara unaleta hapa kwenye unakuja paka nyumbani kwangu pale, ya mgongo unauma baba.
Kwa wanawake wa kata hii, ukosefu wa maji umekuwa mzigo mkubwa, lakini hata wanaume hulazimika kuungana nao, si kwa hiari bali kwa dharura ya kulinda familia zao dhidi ya changamoto zinazoambatana na ukosefu wa maji.
Kachukua ndoo tukaenda naye, kampeleka, tukafika tukachukua maji tukarudi. Ilikuwa ni usiku sana.
Wake zetu wanawahi saa 11 kwenda kwenye maji lakini hawayakuti.
Zile sehemu ambazo zinapata changamoto bado, hizo ndio kazi yetu sisi, tutaendelea kuzitatua hizo changamoto. Muiamini serikali yenu.
Tuna wajibu mkubwa sana wa kutunza mradi huu, na uko msemo kwamba haki inaenda na nini? Na wajibu. Wakati maji, kupata maji ni haki yetu, lakini wakati huo huo pia tuna wajibu wa kutunza miundombinu ya nini? Ya maji.
Bi Esther Gilioma, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji Bunda BUWASA, hapa anatangaza tumaini jipya kwa wakazi wa Wariku, akithibitisha kuwa serikali imesikia kilio chao.
Maeneo yatakayonufaika ni pamoja na Nyandago, Kamkenga, Kangetute. Tumekuwa na historia ya kutekeleza miradi kwa wakati. Mradi huu una gharama ya 1.6 billion. Mwisho wa mradi huu unatarajiwa kuwa tarehe 31 mwezi wa 5 2025.
Mradi huu wa maji unatarajiwa kukamilika Mei 31, 2025, ukiwanufaisha wakazi 33,000 huku ukigharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.6.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Wananchi katika kijiji cha Tangamenda, halmashauri ya wilaya ya Iringa, wameziomba taasisi za utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kusogeza huduma hizo kwenye maeneo ya vijijini ili kuwafikia wananchi wengi zaidi kwenye maeneo hayo. Shalom Robert ameandaa taarifa zaidi.
Ombi hilo limetolewa kwenye sherehe fupi ya ufunguzi wa maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wilaya ya Iringa yaliyofanyika katika kijiji cha Tagamenda. Wananchi wao kilio chao kikawa ni kuongezwa kwa huduma za msaada wa kisheria vijijini.
Wakati mwingine ni gharama kubwa kutokana na umbali uliopo kati ya vijiji vyetu na mahali vyombo vya sheria vilipo. Tunaomba taasisi zinazotoa msaada wa kisheria zifike vijijini kutusaidia wahanga wa unyanyasaji wa kijinsia.
Tatizo ni kubwa kwa kiwango gani?
Watoto wanapigwa sana. Wazazi mmekuwa mkiwapiga watoto vipigo vilivyopitiliza. Ndani ya mwaka huu mpaka sasa hivi tuna kesi 2 za mauaji ambazo wazazi wamewapiga watoto kupita kiasi na kupelekea mauaji.
Shirika la CARE kwa kushirikiana na serikali limeendelea kuona umuhimu wa eneo la utendaji kazi kwenye kupinga ukatili wa kijinsia.
Tulianza na vijiji vichache 15, tumeenda vijiji 62, na sio vile vile tunaongeza tu, na sasa hivi tumeongeza vijiji vingine 27, na sasa hivi tena tumekuja na mradi mwingine, tunaenda kuimaliza halmashauri yote ya wilaya Iringa.
Kwa hiyo niombe jamii tubadilishe tunachowafundisha watoto wetu. Tukihubiri upendo, kuheshimiana, kujaliana, kutakuwa na maana nzuri. Lakini haya mafundisho haya, na bahati mbaya sana unamfundisha mtoto anapokuwa mtu mdogo mpaka anakuwa mtu mzima na anakuwa na mentality ile. Ndio maana wanasema usinibabaishe bwana. Sasa inakuwa na shida.
Asante sana Shalom kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lazaro Twange amewataka wazazi na walezi wenye watoto wenye usongi na utindio wa ubongo kuacha kuwaficha na badala yake wapelekwe kwa watu wa huduma na wataalam.
Fina Limo kutoka mkoa wa Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Bwana Twange amesema hayo kwenye mahafali ya 15 ya watoto wa kituo cha Gabriela Rehabilitation Center waliohitimu masomo ya kilimo, ufugaji, ufundi seremala, ushonaji pamoja na kujiunga na darasa la kwanza katika shule maalum, ambapo amesema watoto wenye usonji na mtindio wa ubongo wanafundishika kwa kutumia wataalam na kwamba wanaweza kufanya kazi na kujitegemea wenyewe.
Watoto na kuwafundisha kufikia kiwango wanachofikia sio kazi nyepesi. Kwa hiyo walimu wa hapa, nitatafuta siku nije niongee na nyinyi tu. Tuna haja ya kuongea na nyinyi na kusikilizana vizuri. Mnafanya kazi ya kipekee sana, na hongereni sana walimu, na tunatambua mnachokifanya wakati fulani kwenye mazingira yasiyokuwa rafiki sana, lakini msiache wala msikate tamaa, endeleeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti na hao wenzetu wanahitaji upendo na wanahitaji kuondolewa kwenye mazingira hayo. Na nyinyi wenye ujuzi huo msikate tamaa hata kidogo, na msipungukiwe na nguvu, endeleeni kutusaidia. Mnafanya kwetu sisi wanadamu, lakini kikubwa zaidi mnafanya mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwajaza nguvu na kuwajaza uwezo wa kutekeleza majukumu yenu vizuri. Sisi tutafanya yanayotupasa kufanya. Nitaongea na mwalimu amini mkurugenzi anieleze ameshazungumza na nani na nani na nani. Kule ambako hajafika mimi nitamsaidia kufika. Nijue yeye amefika wapi kutangaza kituo hiki kizuri. Kule ambako hajafika nitahakikisha tumefikisha habari hizi nzuri.
Mkurugenzi wa kituo hicho Bi Brenda Shuma amesema mafanikio walioweza kufanya kwa miaka 15 tangu kuanzishwa kwa kituo hicho ni kusajiliwa kama shule maalum, na kwamba baada ya kufanyiwa mazoezi na kufuzu, watoto hao wataweza kuanza elimu yao msingi katika kituo hicho.
Huduma hii inahusika zaidi na kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu na hasa wenye ulemavu wa akili na viungo kwa kiasi waweze kujitegemea, waweze kupata ujuzi mbalimbali, waweze kukubalika katika jamii na mwisho wa siku waweze kuwa wamejitegemea katika jamii zao. Na katika hilo tulianza tukiwa kidogo sana, tulianza tukiwa tuna eneo huko mjini tumekodisha, na sasa hivi tumeweza kuwa na eneo letu kama hapa mnavyoona, na tulianza na watoto watatu tu. Kwa sasa hivi tuna watoto 178 ambao tunahudumia mengi. Na katika mafanikio hayo mojawapo ni kwamba tumeweza kusajili shule na sasa tumepata usajili, tunaitwa Gabriela Special School.
Na hapa baadhi ya wazazi wenye watoto katika kituo hicho wakawa na haya ya kusema.
Watakuonesha mambo makubwa sana, kwa sababu wana mambo makubwa sana. Ukitoa moyo wako na wenyewe watakuonesha, pamoja na mapungufu yao, lakini wana uwezo mkubwa sana. Ukiwaendeleza kwa ule uwezo wao, watakuonesha mambo makubwa. Lakini kwa mkuu wa wilaya na neno, hichi kituo ni cha wazazi, kinahudumia wazazi wenye hao watoto wenye mapungufu. Labda serikali ingeweza kusaidia na wenyewe kwa njia moja ama nyingine.
Katika mahafali hayo yaliyoenda sambamba na maadhimisho ya miaka 15 tangu kuanzishwa kwa kituo hicho, wanafunzi 13 wamehitimu ufundi mbalimbali na watatu wanakwenda kuanza darasa la kwanza katika shule maalum. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fina Limo wa TVE.
Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tuendelee na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Ufaransa za saini mikataba minne ya kifedha kusaidia sekta ya misitu na nishati.